Amina. Bwana Yesu asifiwe. Fungua hii Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia inasema hivi: walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Neno la Mungu linaonyesha habari ya nguvu ya jina la Yesu baada ya mtu mmoja kuwa ametendewa miujiza. Ametendewa muujiza wa uponyaji. Wale watu waliokuwa nje na Injili, nje na wokovu, wakauliza, ni kwa jina la nani? Maana ya mambo ni mageni. Ni jina la nani ambalo linaweza likatumika mpaka mtu akapona? Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule ambaye mlimsulubisha, huyo huyo, kwa jina lake huyu mtu amepona. Kwa hiyo Matendo ya Mitume inaanza kuonyesha kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu haijapungua wala kuchuja, bado inaendelea hadi leo. Lakini pia Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 4 inaonyesha namna ambavyo Mtume Paulo sasa aliitwa kutoka kuwa mtu mbaya sana akawa mtumishi wa Mungu. Inatufundisha nini? Inawezekana kabisa kuna mtu alikuwa ni mbaya au kuna mtu sasa hivi anafanya mambo mabaya, usimkatie tamaa. Unaweza ukamwona mtu ni mlevi, anafanya mambo mabaya, anatukana, anafanya mambo ya machukizo namna mbalimbali, usimkatie tamaa. Mweleze habari za Yesu kwa sababu haujui anawezekana Mungu amempa kusudi gani, amempa jambo gani. Mtume Paulo alikuwa ni muuaji anayetesa kanisa. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona Yesu anamuita. Hiyo iko Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15 hadi 16. Naomba nisome. Sura ya 9 hii Matendo ya Mitume mstari wa 15 hadi wa 16, Biblia inasema neno hili: lakini Bwana akamwambia, nenda, kwa maana huyu ni chombo kiteule, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo Mtume Paulo kabla hajaokoka alikuwa anatesa kanisa, halafu Yesu alitaka huyu huyu anayetesa kanisa inawezekana akaja kuteseka, lakini wakati huu akitumika kwa ajili ya Injili. Sasa Anania aliyekuwa mtume anaambiwa hivi, nenda, kwa sababu Anania alimwogopa Paulo kwamba huyu muuaji ndio ananiambia eti niende nikamwombee huyu muuaji, haiwezekani. Yesu anamwambia nenda, huyu ni chombo kiteule, huyu nimemleta aipeleke Injili, ataipeleka kwa watu wa mataifa, ataipeleka kwa Waisraeli, ataipeleka kwa wakuu, hata kwa wafalme. Maana alipewa ujasiri wa kwenda kuwaeleza hata watu mashuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mambo mengi yanaelezwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Jambo moja hapo jingine ni pale ambako Injili inaanza kuwafikia Waafrika. Tunafahamu kanisa lilianzia Yerusalemu. Pale Yerusalemu watu wa asili pale ni Wayahudi au Waebrania kwa jina jingine. Lakini kwa sababu kulikuwepo na utawala wa Warumi, hata Warumi baadhi walipata Injili. Lakini kwa sababu lengo la Injili ya Bwana Yesu iende maeneo yote, tunaona watumishi wale walihubiri maeneo mbalimbali. Lakini mmoja wapo aliyefikiwa na Injili anaitwa Towashi Mwethiopia, mtu wa Kushi. Ethiopia ni taifa ambalo liko tu karibu na sisi, niseme ukitoka Kenya hapo niingie Ethiopia. Na yule alikuwa ni mfanyakazi wa ikulu, mfanyakazi wa kwa malkia wa Ethiopia. Akapata Injili, akahubiriwa, akabatizwa, naye akapeleka ujumbe kwenye taifa lake. Kwa hiyo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kinaonyesha namna ambavyo Injili sasa ilianza kupenya maeneo mbalimbali. Ilipenya katika lugha zote, makabila yote ambako wewe unafahamu, ni kwa sababu kusudi la Mungu watu waokoke. Sasa kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini naomba nikwambie mambo manne, mambo matatu.
ambayo yanaonyesha injili pia ilipingwa. Hii kusaidia wewe ambaye utaitwa kwenye utumishi. Wakati mwingine injili unayoihubiri inaweza ikapingwa. Wakati mwingine watu watakuwa kinyume na wewe kwa sababu ya jina la Yesu. Wakati mwingine watu watakuwa tofauti na wewe kwa sababu tu unaisema kweli ya Mungu. Haya yalitokea katika kipindi kile cha kanisa la kwanza ili yatufundishe sisi kwenye wakati wetu kwamba wakati mwingine injili inaweza ikapingwa. Wakati mwingine neno la Mungu ambalo nalisema linaweza likapingwa. Unaweza ukawaambia watu okokeni wakakucheka. Unaweza ukawaambia ndugu zako kwamba Yesu anaokoa wakakushangaa sana, wakakuona kama kituko, wakakupinga, wakasema hata maneno ya dhihaka. Lakini kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kikupe nafasi ya kujua ya kwamba hayo yalitokea hata zamani, lakini hayakuzuia injili kwenda mbele. Sasa ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 4, tunaona kulikuwa na dhehebu. Kama wewe unachunguza maandiko, Bwana Yesu alipoanza kuhubiri kulikuwa na madhehebu ya Wayahudi. Walikuwepo Mafarisayo. Hawa walikuwa wanaamini kuna ufufuo siku ya mwisho, lakini walikuwa wako bize tu na Torati ya Musa. Walikuwepo wengine wanaitwa Wazelote. Walikuwepo wengine wanaitwa Masadukayo. Sasa hawa Masadukayo wakaanza kupinga. Kwa sababu gani? Waliwasikia wale mitume wakisema habari za ufufuo kwamba watu siku moja watafufuka wote. Wao katika dhehebu lao walikuwa wanaamini hakuna kufufuka. Hata leo inawezekana madhehebu ya Masadukayo wapo, ila wamebadilisha tu majina. Kwa hiyo ukiwaona watu wanasema hakuna kufufuka, hakuna cha kufufuka, hakuna cha ufufuo, hao ni waongo. Na kama ni waongo, basi ni kwa sababu hawajui. Sasa ukisoma hii Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, naomba nisome. Biblia inasema hivi: hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu kuhubiri katika ufufuo, kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Hawa mitume walikamatwa wakafungwa, wakapelekwa gerezani. Kwa sababu gani? Wanahubiri katika Yesu Kristo kwamba kuna ufufuo wa wafu. Na wale watu dhehebu lao hawaamini kwamba kuna ufufuo wa wafu, hao Masadukayo. Kwa hiyo injili ile ikapingwa kwa sababu watu wameaminishwa uongo, halafu ukweli hawautaki. Ni kama vile ambavyo wewe unaweza ukaenda mahali ukawaambia acheni pombe, acheni ulevi, acheni mabaya ya namna mbalimbali, ukiyataja pale wanakushangaa sana. Kama wengine litawauma, wanaweza kufanya hata hila kwamba huyu tumpeleke gerezani, kama vile ambavyo mitume walifanyiwa siku ile. Lakini wao hawakuacha kuisema kweli. Kwa hiyo injili pia inaweza ikapingwa. Mimi sifahamu wewe umeitwa kwenye nini, lakini mimi ninachojua umeitwa kwenye utumishi. Utumishi tu una maeneo mengi. Si wote lazima wafundishe, si wote lazima wahubiri, si wote lazima waimbe, si wote lazima washuhudie mitaani, ingawa ni jukumu la watu wote. Lakini katika kila ambacho umeitwa, kama kitatokea utakutana na upinzani, basi kusaidie kujua ya kwamba hata watumishi mwanzoni kabisa walipingwa, lakini hawakuacha kuipeleka injili. Lakini jambo la pili, kukatazwa kuhubiri injili. Kwa kitabu hiki kinaonyesha kuna wakati hawa watumishi wa Mungu walikatazwa kuhubiri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 20. 17 hadi 20, hii sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, Biblia inasema, lakini neno hili lisije likaenea katika watu, tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Hawa ni watu ambao waliamua kuwatafuta mitume, kwamba watu wanahubiri habari za wokovu, wanahubiri habari za watu kwenda uzima milele wakitumia jina la Yesu. Sasa tuwatishe ili wasiseme tena kwa jina hili. Na leo inawezekana wako watumishi wametishwa, wengine wametishwa na shetani, wamepunguza kutaja habari za jina la Yesu. Na kwa ujumla tu baadhi ya maeneo jina la Yesu leo ni adimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwahi kumsikiza mtumishi mmoja, nilitaka nijifunze kitu kwa saa moja, mahubiri yake yalikuwa yana saa nzima, alimtaja Yesu mara hii mara moja. Nikajikuta andiko linanijia linalosema kwamba hatujihubiri wenyewe bali tunamhubiri Kristo. Ina maana huyu mtumishi ili andiko alifahamu kwamba hatujihubiri wenyewe Kipaumbele chetu ni Yesu. Kwa amesema mambo mengi. Yesu kamtaja mara moja kwenye mfano dhaifu. Tena mfano wenyewe anasemaje? Hata Yesu aliona njaa. Yaani mahubiri ya saa nzima Yesu alimtaja sehemu, anasema hata Yesu aliona njaa. Unamchukuliaje huyu Yesu mpaka unafika hatua yaani mahubiri yako yote humjui Yesu, alafu unakuja kusema tu hata Yesu aliona njaa? Ni kwa sababu wengine wako kwenye maagano na shetani. Kama hujui, naomba nikwambie ukweli. Wengine wako kwenye maagano na shetani. Taja majina yote, taja Mungu. Yaani kusema tu Mungu sio tatizo, kwa sababu Mungu sio jina. Mungu ni cheo. Kwa hiyo kusema tu Mungu, hata shetani kwa Mungu wa dunia hii. Lakini uadui na shetani ni pale ambako mtu anamtaja Yesu Kristo. Ndio maana mimi wanashauri sana usipende kusema Bwana asifiwe, sema Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unajua unayemtaja ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu wapo mimi kuwaona watu ambao wako kwenye imani nyingine. Ah, Bwana asifiwe, anasema tena huko anacheka. Yeye anajua anamjua Bwana gani wa kwake. Lakini hawezi kusema Bwana Yesu Kristo asifiwe, ni mara chache sana. Sasa jina la Yesu ndio jina ambalo tumepewa. Jina ambalo tumepewa sisi tulibebe, tulipeleke. Watu waelezwe wokovu kwa jina hili. Sasa tunasoma hapa maandiko katika mstari wa 17 sura ya 4 kwamba tuwatishe wasiseme kwa jina hili. Maana iko ile ya shetani kuhakikisha watu hawatumii jina la Yesu kwenye kuhubiri. Maana ndio Biblia inavyosema. Hawa watu wamekaa kikao kwamba kwa nini hawa watu wanatumia jina la Yesu? Tunafanyaje tuwahamishe kwenye hii mada? Anaanza kusema kwamba lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru akisema wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Lakini naomba nikwambie, walivyokatazwa ndo waliendelea zaidi. Waliongeza zaidi kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Waliendelea zaidi kwa sababu wanajua Yesu amewaitia nini. Hata wewe isifike hatua ukatishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanafanya uchunguzi. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili. Watu waliwahi kumlalamikia sana, huyu anaimba vizuri lakini mbona huwa hamtaji Yesu? Na mimi nikasema ngoja na mimi nijiridhishe, na kweli nikajiridhisha, sikuona amemtaja Yesu. Nikajua hilo nalo ni tatizo. Biblia inasema hatujihubiri wenyewe bali Kristo. Kwa wewe mwimbaji pia, katika maono yako unajua kuna waimbaji aina, yani kuna waimbaji wanaimba unabii. Anaimba kitu ni kama unabii. Kwa sababu gani? Alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwingine ni mwimbaji mwinjilisti, anaonya watu kutokea mle mle. Mwingine ni mchungaji, anaweka umoja kwamba watu wa... Mwingine yani ni kama ana utume ndani yake kuhakikisha watu wanakuja kwa Yesu. Sasa kama ni mwimbaji pia wewe jitambue ni mhubiri. Na kama ni mhubiri, Biblia inasema hatujihubiri wenyewe bali Kristo. Kwa kipaumbele chako kiwe ni Yesu. Mwimbaji mwingine siku moja nikamsikia anahojiwa mahali fulani. Akasema kwa nini waimbaji wengi hawapendi sana kutaja Yesu kwenye nyimbo zao? Kwa sababu unajua watu wengi hawajaokoka. Kwa hiyo yani kumbe anajua watu wana uadui na jina la Yesu. Amelenga pesa, ndio maana hamtaji Yesu ili apate pesa. Kipi bora? Wewe umeitwa kuhubiri. Kwa nini usimhubiri Yesu? Waokoke 10 upate faida mbinguni. Halafu umesema ngoja niweke injili laini laini. Sasa injili laini laini inaweza ikakuharibia. Mungu anaweza akakutoa kwenye nafasi. Mungu anaweza akakuacha kwa sababu tunamhubiri Yesu. Ndio maana unaona hawa watumishi wa Mungu walikuwa busy kumhubiri Yesu. Hata walipokatazwa walisema tutaendelea kumhubiri Yesu kwa sababu Yesu ndio injili yetu. Kitabu hiki kinaonyesha pia hata uvumilivu. Tunafahamu habari za Stefano wote hapa. Stefano alivumilia hadi kufa. Hakutaka kumkana Yesu. Hakutaka kumwacha Yesu. Hakutaka kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti mmoja aliacha wokovu kwa sababu tu baadhi ya marafiki zake walifunga ndoa, yeye akawa hajafanikiwa kwa wakati ule aliotaka yeye, akaamua kuacha wokovu. Sasa hiyo inaonyesha alienda kanisani kutafuta mume. Hatujaja kanisani kutafuta mume au mke, tumekuja kumtafuta Yesu na wokovu wake. Mume na mke Yesu mwenyewe atakupa kwa sababu uko kwenye kusudi lake, kwa sababu uko ndani yake, wewe ni mtumishi wake. Kwa zile ahadi za ndoa zinakuhusu pia, atakupa lazima. Kaa tu kwenye kusudi la Mungu, Na msikilize Roho Mtakatifu. Sasa mtu aliyeonyesha kwamba alifuata mme akamkosa akaacha wokovu, Stefano alivumilia. Sasa Matendo ya Mitume inatufundisha mambo mengi. Mojawapo ni la pale ambako Stefano alivumilia mpaka dakika ya mwisho. Kweli ni pagumu hapo, kwamba unavumilia mpaka dakika ya mwisho, watu wamekuweka kwenye shimo, wana mawe makubwa hayo yanashuka. Lakini yeye alichosema, Bwana Yesu usiwahesabie dhambi hii. Alafu akasema Bwana Yesu ipokee roho yangu. Maana yake ni heri niende kwa Yesu. Na kweli akaenda kwa Yesu. Kwa katika mahali ambako unaweza ukapitia pagumu kidogo kwenye maisha yako, Yesu akasema mahali fulani kwamba ulimwenguni mnayo ziki, lakini jipeni moyo. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye ziki ndogo ndogo za duniani. Hizo ziki zipo tu. Hizo ziki sio kwa sababu hauombi. Hizo ziki sio kwa sababu haufungi na kuomba. Hizo zipo kwa sababu uko duniani. Lakini hata hizo Mungu huwa anafungua mlango, unatoka salama. Hata kama utapitia hizo changamoto ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu mmoja juzi juzi hapa aliniambia, mtumishi, nimepimwa nina kisukari. Ana miaka 30 na tu. Yaani akajikuta amezofika na amenyong'onyea. Nikasema mimi nashuhudia rohoni mwangu wala hauna hicho kisukari. Endelea mbele na Bwana Yesu na utamwona Mungu. Kwa kuna ziki za duniani. Shetani ana namna nyingi ya kukutisha. Kipindi fulani niliumwa mafua, mafua, mara kichwa kinauma, yani mwili najiona dhaifu kweli. Kwenda hospitalini, daktari ikabidi anishangae, wewe na mwili mkubwa huo hapo huna damu, unatembeaje? Akaniambia sina damu, imeisha kabisa. Yani anasema hivi, yani hata nashangaa kwa nini unatembea, kwa sababu kwa damu kiwango ulichonacho hutaki hata kutembea. Nimeenda nyumbani, nimeeleza mke wangu, akasema tena wewe upendi mboga za majani, yaani kuanzia leo ule mboga za majani. Nikapewa na dawa fulani, kuna dawa fulani chupa kubwa, alafu lina picha ya mwanamke mjamzito, nadhani mnafahamu. Nikasema hii dawa ndo mimi ninywe tena, sije kuziona kwenye mafamasi, boksi kubwa, alafu kuna ni mama yule amechorwa, yani ni wa kuchorwa, sio picha, amechorwa ni mjamzito, kwamba hii dawa ya kuongeza damu kanywe. Nimefika nyumbani nikawaza sana. Mke wangu akasema hapana, kunywa tu. Si wataalamu wamesema, yani inanisumbua. Nilipokunywa kichwa ndo kikaongeza kuuma sana. Yaani tatizo ndo likawa kubwa, yani mpaka nikajikuta nashangaa. Nikasema hapana, ngoja niende hospitali tena nyingine. Nimeenda naambiwa, wewe mbona una damu nyingi, unaweza kumuongezea mtu lita 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni ziki ndogo ndogo za duniani. Nilikuwa nawaza sina damu. Sasa hata kiwanda cha damu anakijua Mungu peke yake. Hamna mwanadamu anayejua kiwanda cha damu. Kwamba damu inatengenezwaje? Hakuna mwanadamu anayejua. Ni Mungu aliyemuumba mwanadamu ndo anajua hiyo damu huwa inatengenezwaje, inakuwaje, inafanyaje kazi, ni Mungu mwenyewe. Lakini hizo zinaitwa ziki ndogo ndogo za duniani. Nilipitia kwenye wakati mgumu kama hizo siku mbili, ninawaza sina damu, sasa inakuwaje? Halafu kumbe nina damu tu nyingi. Kwa ulimwenguni mnaweza kuwa na ziki, lakini jipeni moyo. Kwa hii Matendo ya Mitume inafundisha mambo mengi sana. Kuna pointi kadhaa hapa naomba niziseme kwa dakika hizi chache zilizobaki, kwamba mambo ambayo ya kujua kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 hadi sura ya 10. Jambo la kwanza, Mungu hana upendeleo. Matendo 10:34 inasema Mungu hana upendeleo. Kwa wewe mwanafunzi wa Yesu, mtumishi wa Mungu, naomba ulijue neno hili ya kwamba Mungu hana upendeleo. Ukikaa vizuri na Yesu, naomba nikwambie hata yale ambayo nadhani haiwezekani atayawezesha, kwa sababu yeye hana upendeleo. Kama kuna mtu uliona aliwahi kufanyiwa muujiza fulani na Mungu, naomba nikwambie hata kwako anaweza, ukikaa kwenye kusudi lake, kwa sababu yeye hana upendeleo. Sasa wale ambao akili zao huwa zinawaza Mungu anawasikia wao tu, anisikii mimi, ni uongo. Mungu anawatendea wengine tu na si mimi. Chunguza sababu. Inawezekana sababu sio Mungu, ni wewe. Inawezekana kuna vitu vinasubiri majira na nyakati.
Inawezekana Mungu amekutazama kabisa kwa jicho la roho akasema wewe kuna vitu ni kama unaviabudu. Hebu kwanza akutengeneze visije kwanza, maana vikije itakuwa kama unaviabudu. Kwa Mungu anaweza kufanya kwa namna hiyo, ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sasa Matendo ya Mitume inafundisha kwamba Mungu hana upendeleo. Ni Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 34. Petro anasema nimegundua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Sasa kama Mungu hana upendeleo, toka na neno hili leo kwamba Mungu ni kweli hana upendeleo. Jambo jingine Biblia inazungumza kwenye kitabu ni kwamba usiishie tu kubatizwa ubatizo wa maji, bali ruhusu pia kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Usiishie tu kubatizwa ubatizo wa maji. Kuna watu walibatizwa ubatizo wa maji kama ambapo mimi na wewe tulibatizwa. Lakini tuendelee kuwa na kiu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama hujafika hatua ya kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, unahitaji kuendelea na kiu. Uwe na kiu, tamani kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Inawezekana umewahi kujazwa, tamani kujazwa zaidi. Tamani kuongezewa zaidi, tamani ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kuna watu walikuwa wamebatizwa. Baada ya kuwa wamebatizwa walizani wameridhika, lakini watumishi wanawafuata na kuwaambia hivi, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Hiyo inapatikana Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 16 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana bado hawajashukia hata mmoja, hajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa ni watu ambao walikuwa wameshabatizwa ubatizo kwa jina la Yesu, yaani ubatizo wa maji. Halafu baadaye ndio inagundulika ya kwamba walikuwa hawajabatizwa nguvu za, hawajabatizwa Roho Mtakatifu. Wale watumishi wakawaombea wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Itukumbushe na sisi ya kwamba tunahitaji kujazwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Matendo ya Mitume inazungumza mambo mengi. Jambo mojawapo, mtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Isifike hatua unawatii wanadamu kuliko Mungu. Mtii Mungu kuliko wanadamu. Inapofika hatua ya utii, hata kama mwanadamu ni nani na nini, wewe mtii Mungu. Ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu walifanya katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukisoma sura ya 5 mstari wa 29, kwamba ni bora kumtii Mungu na si wanadamu. Hata wewe unahitaji kumtii Mungu na si wanadamu. Yaani ifika hatua wanadamu watii, lakini inapofika kipengele kwamba nani umtii kati ya Mungu na wanadamu, wewe mtii Mungu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo inapofika hatua ya maamuzi kwamba nani utamtii kati ya Mungu na mwanadamu, wewe mtii Mungu. Matendo ya Mitume inatufundisha kitu cha namna hiyo. Lakini pia inafundisha kwamba usipingane na Mungu. Akina Anania walipingana na Mungu wakafa. Inatufundisha pia usiseme uongo, usimwambie Roho Mtakatifu uongo. Anania na Safira wakasema uongo, na Petro akasema hamkumwambia mwanadamu uongo bali Roho Mtakatifu. Mnakuwaje mnaanza kumdanganya Roho Mtakatifu? Kwa hiyo isifike hatua kataka umdanganye Roho Mtakatifu wakati unajua anafahamu mambo yote. Usimwambie uongo Roho Mtakatifu. Ni pale ambako Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 4:12, hapana wokovu katika mwingine wa namna yoyote. Kwa habari ya watu kwenda uzima wa milele, kwa habari ya watu kwenda mbingu mpya na nchi mpya, hakuna wokovu kwa mwingine wa namna yoyote. Maana ni jina la Yesu pekee ndo ambalo wanadamu wote wanaowafahamu walipewa. Kuna wakati ilikuwa inanisumbua, ninawaza, hivi kweli Mungu anaweza akaamua kuangamiza kweli watu wa dini zote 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 kwa sababu amemkataa tu Yesu? Hivi kweli? Nilikuwa nawaza. Ukweli ni kwamba hata kama wanadamu wote wangemkataa Yesu wangeangamia. Si tu wa dini fulani, wote wangeangamia. Kwa sababu gani? Mungu anatembea kwenye taratibu zake. Hii Matendo 4:12 nasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa hiyo nilikuwa na wazo ile kibinadamu, yani Mungu kweli amue kuangamiza watu, yani watu wote, yani hata kama hata na wewe ukiwemo, ukimkataa Yesu unaangamia vile vile. Kwa sababu Mungu alishaweka utaratibu. Mwanadamu akihitaji uzima wa milele ampokee Yesu. Na Mungu aliyafanya haya kwa upendo. Na maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Haijalishi huyu mtu yuko taifa gani, kama anamkataa Yesu hawezi kuwa kwenye uzima wa milele. Anahitaji kumkubali Yesu, anahitaji kuokoka, anahitaji kuacha mabaya, kuacha dhambi, anahitaji kukaa kwenye wokovu wa Kristo. Ndio maana Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine wa namna yoyote. Maana hakuna jina ambalo watu wamepewa walio chini ya mbingu liwapasalo kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo tembea kwa ujasiri, ishi maisha matakatifu, ng'ang'ania ndani ya Yesu, kwa sababu uko sehemu salama, sehemu ambayo jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Anayeweza kulifuta huko ni wewe, pale ambako utaamua kumwacha Yesu, utaamua kufuata dhambi na kufanya machukizo mbalimbali. Lakini ukiamua kubaki na Yesu, uwe na uhakika Yesu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme mambo haya matatu haraka haraka. Jambo la kwanza, uwe na utaratibu wa kuisema Injili hata kila siku. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42. 5:42, Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi: na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Biblia inasema na kila siku ndani ya hekalu na majumbani mwao. Kwa hiyo hata wewe, hata nyumbani kwako mtaje Yesu. Kama kuna wageni wajue kabisa tunaenda mahali kwa mtumishi. Hata kama mtu hajaokoka, mna utaratibu wa ibada, fanyeni ibada akiwepo, hata kama ni dini nyingine. Kwa sababu gani? Ameingia kwa mtumishi, msimamo wako ujulikane. Watu wajue kabisa nikienda kwa fulani pale ni mambo ya Mungu na yabaki vile vile. Usiseme unajua mama yeye so ni Kristo, ngoja wiki hii tusiwe na ibada. Mama akikaa miezi mitatu hamfanyi ibada miezi mitatu, yatakuwa ni makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nasema matatu. Jambo la pili, kuna sifa za mashemasi zimetajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Naomba tufike pale. Sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 6. Sifa za mashemasi. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa ni wema. Jambo la kwanza, wanaoshuhudiwa kuwa ni wema, sifa mojawapo ya watumishi wa Mungu, na hapa alikuwa akichaguliwa mashemasi wa kwanza. Sifa za hawa mashemasi, washuhudiwe kwamba ni wema. Jambo la pili, wenye kujawa Roho Mtakatifu. Maana yake mashemasi inawapasa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, wawe na hekima. Kwa haya hizi ndio sifa za mashemasi wa mwanzo ambao walichaguliwa siku ile, watu 7 kuwa mashemasi. Biblia inasema wawe ni wema, wawe na Roho Mtakatifu, washuhudiwe kwamba ni wema, halafu wawe na hekima, wawe na hekima. Kama shemasi una hekima, unaweza ukajikuta mtu anakuja amechelewa, wewe mpumbavu nini, umetoka wapi sasa hivi? Vitu vimejaa. Wewe si ndio uko kule. Sasa Biblia inasema wawe na hekima. Kwa unaweza ukamuonya mtu kwa upole kwamba ndugu, mbona kila siku wewe unachelewa? Wiki ijayo jitahidi. Hilo neno ni gumu tu vile vile itamsaidia mtu. Sasa mashemasi hapa walikuwa na hekima. Jambo la mwisho kabisa nataka niseme kutoka hii Matendo ya Mitume sura ya 4 hadi ya 10 ni pale ambako sadaka ya mtu inaweza ikatengeneza ufufuo wa baadhi ya maeneo kwenye maisha yake. Tunamuona mtu anaitwa Dorcas katika Matendo ya Mitume sura ya 9.
Mstari wa 42, mstari wa 39 hadi 42 namalizia hapo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 42, mstari wa 39 hadi 42. Neno la Mungu linasema, Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Tunaona huyu alikuwa anaitwa Dorcas. Huyu Dorcas yeye sasa ulifufuliwa uhai wake kwa sababu ya utoaji wake. Alikuwa anawatengenezea watu nguo. Alipofariki, na alikuwa amejielekeza sasa kwa wajane. Wale wajane wanampata mtumishi wa Mungu Petro kwamba ona haya mavazi, ona hizi nguo, huyu mtu alikuwa mwema sana. Utoaji wake ukasababisha uhai wake ufufuke. Hii inatufundisha nini? Kuna vitu vinaweza vikafufuka kwenye maisha ya mtu, sio tu uhai. Uhai ndo nadhani kitu kikubwa zaidi cha kufufuka kuliko vingine vyote. Uhai. Uhai ndo kitu kikubwa zaidi cha kufufuka kuliko vitu vingine vyote. Sasa utoaji wako unaweza ukafufua vitu vingine vikubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaamua tu siku moja ukamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya ndoa yako na hauko kwenye ndoa. Alafu siku moja Mungu akakupa hiyo ndoa kwa sababu ya sadaka yako. Halafu siku moja ukashangaa, unamshangaa Mungu kwa yale matendo aliyoyatenda. Nina shuhuda nyingi naweza nikasema juu ya haya kwa habari ya utoaji. Kuna dada mmoja ni Mkenya na ni kilema. Huyu dada siku moja nilishangaa tu, imeingia namba inaanzia 81. Mimi nikajua matapeli wa mtandaoni. Mtu anapigia namba inaanzia 81. Kumbe ni namba za Japani. Mimi nikajua matapeli wa mtandaoni. Nikawaza nimpokee huyu, nipokee, mbona matapeli hawa? Tunajua namba inaanza na kujumlisha 255. Hii inaanza na kujumlisha 81, afu namba chache tu. Nikapokea. Alichoniambia kitu kimoja tu. Wewe ndio Peter Mabula? Nikasema ndio. Majina ambayo unatumia mtandaoni ndio ya kwako? Nikasema ndio. Ndio yaliyo kwenye ID? Nikasema ndio. Haya, akakata simu. Baada ya muda akanitumia picha. Picha ya malipo ameyafanya kwa njia ya Western Union. Kwa amenitumia picha yakiwa na password ya kutolea pesa. Nikaangalia kiasi 289,000. Nikamwambia, nikaamua kumtafuta WhatsApp sasa. Nikamwambia vipi, kwema lakini? Kwema, naomba utamke neno. Nikasema hatuombei kwa pesa. Mimi najua, lakini hiyo ni sadaka na najua. Nikasema nishirikishe, kuna nini? Yule mtu akaniambia hivi, kwao wamezaliwa watoto 12 kwa baba yake na mama yake. Halafu baba yake akakosana na jirani yao. Sifa ya yule jirani alikuwa mfuga majini akiwatishatisha. Wamekosana wale wazee, yule mfuga majini akasema nitawakomesha, nitawaondoa mmoja mmoja wote mpaka mwisho. Kilichofuata baada ya pale, ule mwaka ule ule akafa yule baba aliyeambiwa ataondoka. Mwaka uliofuata akafa mke wake. Wale watoto wakaanza kufa miaka 8 mfululizo, kila ikifika mwezi wa 11 12 wanazika mmoja. Wakabaki wanne. Sasa yeye akiwa Japani ndio korona imekaribia. Kwanza alikuwa anaumwa. Akajua huu mwaka yeye ndo anaondoka. Akajikuta tu kaingia mtandaoni kutafuta masomo. Neema ya Mungu, masomo ni mengi na watumishi wengi. Neema ya Mungu akajikuta amesoma ujumbe wangu. Sijajua kama aliupenda au ni Mungu alimwelekeza. Ndio maana akanitafuta. Mimi nikaomba kwa ajili ya sadaka kwamba Mungu, huyu mtu sijamuomba hii pesa. Nikasema mimi naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani ya hii sadaka. Kama kuna kafara ilifanyika, kama alifungwa kwa sadaka, naye ametoa sadaka kwako Mungu kupitia mimi mtumishi wako. Kwa nikaomba maombi kwa maandiko pale kwamba hiki kifo kikazuilike kuanzia leo. Baada ya pale kile kifo kikazuiliwa kweli.
Nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo mengine unapoona kwenye maandiko malaika alishuka, malaika ametumwa, angalia kabla yake. Tukio la sadaka lilisababisha malaika ashuke. Tukio la utoaji. Kwa utoaji una maana sana. Sasa tumesoma habari hizi za Dorcas kwenye Matendo ya Mitume kwamba yeye alifufuka mwenyewe kabisa. Sadaka inaweza ikafufuka hata kitu ambacho ulijua hakitawezekana tena. Unaweza kuwa unaumwa kabisa mpaka daktari amesema wewe hutoboi, wewe unaondoka, wewe ndio mwisho wako. Halafu wewe ukafanya kwa imani kwamba Mungu natoa hii sadaka ya shukrani. Yaani unajua kuna ufunuo wa namna nyingi. Natoa sadaka ya shukrani umeniponya. Maana yake hapo unamdai Mungu, na Mungu huwa analipa madeni. Mungu huwa analipa madeni. Hataki kudaiwa Mungu. Sasa huyu Dorcas alitoa sadaka. Sadaka yake ikasababisha jambo kubwa kwake. Yupo dada mmoja alisumbuka sana kupata visa ya kwenda Uingereza. Kuna siku akanitafuta kwenye simu, kaniuliza uko wapi? Nikasema niko kanisani. Ni wapi? Nikawe. Ah, kumbe Kawe hapa karibu. Akaja. Alipokuja hapa nikamuunganisha na mchungaji. Mchungaji akamwombea kwamba ukafanikiwe ukaende Uingereza. Mwezi uliofuata akatoa na sadaka. Mwezi uliofuata yule dada akaenda Uingereza. Sadaka ya Dorcas ilifufua uhai wake. Sadaka ya kwako si sadaka zote, lazima ujue. Kuna sadaka zile ambazo Roho wa Mungu anazungumza na wewe kitofauti. Wewe mwenyewe unaamua kuichukua, unamfuata kuhani, unamweleza. Ndio hizo ambazo wanazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Matendo ya Mitume inatufundisha mambo mengi, mojawapo hayo. Kama umenielewa, Mungu wa mbinguni akubariki. Zingatia haya. Kwa hiyo tumefika sura ya 10. Yako mambo mazuri sana. Tutaendelea kujifunza pale ambapo tutapata nafasi. Plani au lengo, mwezi wa 7 tuwe tumemaliza kitabu cha Matendo ya Mitume. Nikuombe kitu kimoja kwa sababu ya muda, maana tulichelewa kuanza. Kipindi hiki kianza saa 3 kamili, kianza saa 3:33. Kwa leo sitaruhusu swali, ila kama unalo swali naomba uliandike pembeni. Siku ukiona nimesimama tu hapa niulize hilo swali, kwa sababu mimi wanapenda tulichojifunza pia, kama kuna swali watu waulize, tuwekane sawa. Ila nikuombe jitahidi kuhudhuria mafundisho ya neno la Mungu na utamwona Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa neema yako na uzima. Asante kwa kibali chako na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Baba wamekuja na tumejifunza habari za kitabu cha Matendo ya Mitume. Wewe Mungu huwa una kusudi jema kwa ajili yetu. Wewe Mungu huwa una mipango mizuri kwa ajili yetu. Naomba ukamsaidie huyu kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Saidia maisha yake, mtetee, mpe neema katika jina la Yesu Kristo. Baba akakue kwenye kimo na hekima na maarifa, akikupendeza wewe siku zote katika jina la Yesu. Neema yako ikamfunika akuone wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu abariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu, kiongozi wa ibada kuendelea.